Oh, Koloneli Willy Ngoma, inasemekana yule aliyekuwa kiongozi katika hili kundi la M23 sasa amefariki dunia kutokana na vita. Vita havina macho. Koloneli Willy Ngoma. Pole sana kwa wale ambao mlikuwa pamoja na yeye katika vita, katika mapambano, uwanja wa mapambano. Lakini pia pole sana kwa wale ndugu zake. Unajua haimaanishi kwamba alikuwa hana ndugu zake. Hata kama alikuwa ni mpambanaji kwa vitani, anapambana hivi na hivi, lakini alikuwa na ndugu zake bwana. Na ndugu zake, ana mama yake, huenda na baba yake, huenda na kaka yake au wadogo zake, jamaa zake, ukoo wake, familia yake. Kwa hiyo wana ndugu, wana ndugu. Kwa hiyo niseme pole sana kwa hao ambao wamepatwa na hizo habari mbaya, habari mbaya za mwenzao, ndugu yao aliyeweza kufariki katika uwanja wa mapambano. Lakini pia niseme pia hongera sana kwa wale ambao labda ni upande wa wazalendo au jeshi la FARDC. Nao nawapa hongera, nawapa hongera kwa sababu najua hii ni kama si mashindano bwana, ni mashindano, mashindano. Kuna wanaotaka ushindi, kuna wanaotaka naona. Kwa hiyo ni kama mashindano, mashindano kimsingi, sio kama ni mashindano kimsingi. Sasa katika mashindano kuna hivyo, kuna wote wanataka kushinda, wote wanataka kushinda, hakuna anayetaka ashindwe. Mashindano ndio nature ya mashindano. Kwa hiyo na ni mashindano mabaya, sio mashindano ya mchezo au ya mpira au nini, mashindano mabaya ya vita. Naona. Kwa hiyo inapotokea kwamba katika mashindano haya kuna upande mmoja umeshinda, umefanikiwa wao wanamuita adui. Vita bwana. Wao wanamuita adui kwamba wamemuua adui, adui. Na of course obvious anakuwa ni adui wao. Unaona? Kwa hiyo wanapokuwa wamefanikiwa upande mmoja kumuua, kumuondoa mshindani wao, basi wale wanafurahi. Kwa hiyo ndio maana nasema nao wanaofurahi kutokana na kifo cha Willy Ngoma. Colonel Willy Ngoma. Nao wanaofurahi na wapa hongera kwa ushindi huo. Naona? Kwa hiyo naposema hivi bila shaka mtu atajiuliza, huyu mbona kama hana upande huyu? Mbona kama hana upande? Ndio. Nataka nione upande? Mimi sina upande. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni kama refa wa mpira. Sina upande wowote. Kushangilia huku na shangilia huku kwa nini? Sina upande kwa sababu wote ni watu wa Mungu. Ila kuna kitu nitakwambia kinachonisikitisha. Kuna kitu nitakwambia kinachonisikitisha. Ambacho nitakisema hapa. Na ukifuatilia katika clip zangu nimekuwa nikikisema. Ukifuatilia nimekuwa nikisema habari za vita ya Kongo, nimekishauri vitu vingi, nimesema vitu vingi. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kwamba mimi sina upande la. Kuna ushauri nilikuwa nikisema na leo nitasema tena. Sasa masikitiko na ni furaha kwa upande mwingine. Unaona? Upande mwingine ni furaha, upande mwingine ni masikitiko. Sasa kinachonisikitisha mimi ni hiki. Unajua Waafrika, nilishasema, nilishatoa na historia, nikasema historia ya Kongo, taifa la Kongo kabla ya uhuru, watu waliishije. Historia ya Rwanda kabla ya uhuru, watu waliishije. Historia ya Tanzania kabla ya uhuru, watu waliishije. Nimesema ukifuatilia utaona tu. Na nikasema kwamba haya yote haya tunayoyaona haya vita, kuuana na machafuko haya ni vitu ambavyo tuliletewa. Lakini haikupaswa kuwa hivyo. Haikupaswa kuwa hivyo. Haikupaswa kuwa hivyo kwa sababu ukija kuangalia vizuri huyu Willy Ngoma waliomuua ni ndugu zake. Yaani ukitaka kufuatilia vizuri, ukifuatilia vizuri hawa wanaojiita wazalendo, wanaojiita FARDC, Fuatilia vizuri, kumbe ni ndugu kwa ndugu wanafanya nini? Wanauana. Yeah. Utakuta hawa watu wana lugha moja, lugha moja. Utakuta ni kabila moja. Utakuta ni wanafamilia hawa. Utakuta ni ndugu. Unaona? Lakini wanaitana maadui. Wanaitana nini? Maadui. Kwa sababu gani? Tayari wale waliokuja kutuchafulia lugha Afrika, walio kuja tafuta mali, tafuta rasilimali, kutafuta nini, naona walishatuchafulia lugha ili tuonane kwamba sisi ni nini, ni adui, lakini sisi ni ndugu. Na kabla ya uhuru nilishasema kwamba tulikuwa tunaishi kindugu, Waafrika waliishi kindugu, kindugu kabisa. Kwa hiyo ni masikitiko sana, masikitiko sana, masikitiko kwa sababu waliomuua ndugu, yani Colonel Willy Ngoma ameuawa na watu wake, ndugu zake ndio waliomuua. Simaanishi ndugu wa kuzaliwa, ndugu kwa maana ya lugha, kabila, mila na desturi, utamaduni. Wale ndugu zao ni ndugu kwa ndugu wale, lakini kwa sababu tayari tulishawekewa mipaka, tulishawekewa mipaka na wazungu na wale ndugu zetu wale wa ng'ambo kule Afrika, tulishawekewa mipaka. Kwa hiyo Waafrika tukaonana wote ni ndugu, sio ndugu. Waafrika wote tukaonana ni adui, ni adui bwana. Wenyewe wa Rwanda, ni Rwanda, mnapita hapa mnakwenda kule. Kwa atakaye kanyaga kwenye huu mpaka wenu huu, mpaka wenyewe ukiuangalia sio mpaka, wala hakuna mpaka kwamba kuna gate au nini, hakuna. Kwa hiyo tulishafundishwa hivyo, tulishajengewa hivyo, divide and rule, watenge upate jinsi ya kuwatawala vizuri. Tulishajengewa hivyo Waafrika wote. Kuonana maadui, kwamba huu ni mpaka wangu, hii ni ardhi yangu. Naona. Kwani vita hii ya Kongo ni nini kinachogombanisha? Si hiyo maardhi, ardhi, madini, vitu vya namna hiyo, mashamba. Naona watu wanauana. Watu wanauana, watu wanauana. Watu wanafanya nini? Wanauana. Kwa sababu mipaka na ardhi yote. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Waafrika kwa ujumla, Waafrika kwa ujumla tayari tulishatengenezewa mazingira hayo ya kuonana sisi sote ni nini? Ni maadui. Maadui. Kwa hiyo ndugu namuua ndugu yako bila kujua. Ndugu namuua ndugu yako bila kujua. Na huyo ndugu yako anataka naye akuue bila kujua. Akidai hii ni shamba yangu, ni ardhi yangu, mali yangu, umeingia kwangu, umevuka mpaka wangu, umefanya hivi, umenyima haki hizi, naona. Kwa hiyo ni vita ambayo tulitengeneza mazingira na hawa jamaa. Walitengeneza mazingira ili tuuane sisi kwa sisi. Naona? Ndio maana Afrika tunahitaji ukombozi. Afrika tunahitaji ukombozi. Afrika tunahitaji kujua kwamba sote ni ndugu. Nafikiri hii itachukua muda kidogo. Itachukua muda kidogo. Ili Afrika tujue wote ni ndugu, itachukua muda kidogo. Kwa sababu wale jamaa hawakutenga mipaka tu. Hawakuweka mipaka tu ya ardhi. Waliweka mipaka mpaka ya akili zetu, akili zetu. Akili zetu na zenyewe ni kama zina mpaka. Mimi nimuone Mnyarwanda kama sio ndugu yangu. Mtanzania muone Mnyarwanda kwamba sio ndugu yangu. Mtanzania muone Mrundi kwamba sio ndugu yangu. Mrundi muone Mnyarwanda kwamba sio ndugu yangu. Yaani tuliwekewa mipaka hata kwenye akili zetu. Hata kwenye akili zetu. Kwa hiyo mimi hili ndio linalonisikitisha. Hili ndilo linalonisikitisha sana. Linanisikitisha sana kwamba watu wanakufa kwa sababu, watu wanauana kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo, divide and rule. Naona? Kwa sababu hiyo, lakini right, siku moja Mungu atasaidia, labda atasaidia ili Waafrika wajitambue kwamba wote ni ndugu. Kwa hiyo hatuwezi kuuana sisi ndugu kwa ndugu. Hatupaswi kuuana ndugu kwa ndugu. Siku moja Mungu atatusaidia. Siku moja Mungu atatusaidia, ambayo hiyo siku anaijua Mungu. Siku moja Mungu atatusaidia ili tuweze kutambua hilo, kujua hilo. Naona. Sasa wanaofurahi wanafurahi kifo cha Colonel Willy Ngoma na watu wengine. Okay. Najua kwamba sio yeye aliyekufa peke yake. Wameishi kufa watu wengi. Watu wengi ndugu kwa ndugu wanauana. Wameishi kufa watu Wengi, wengine ni majeshi, wengine ni wananchi, wengine ni watoto, wengine ni wazee, wengine ni akina mama, wengine ni walemavu. Wanakufa watu wengi kutokana na vita. Lakini kwa nini wanakufa? Ndugu wanaua ndugu zao. Ndugu wanauana ndugu kwa ndugu. Huyu anakuambia wewe ni Mtusi, wewe ni Mhutu, wewe ni Mnyarwanda, wewe ni Mkongomani, wewe ni nini, wewe ni Mnyamulenge, wewe ni vitu gani, rudi kwenu. Yaani hivi ni vitu gani? Wakati sote wa Afrika ni ndugu. Waafrika wote ni nini? Ni ndugu. Lakini wale jamaa walifanikiwa kututenga, walifanikiwa kutuchafua akili wa Afrika. Na Waafrika wengi hawajalijua, hawajaligundua, hawajaliona hilo kwamba tulichafuliwa akili. Kwa hiyo mimi niwape pole sana, niwape pole sana kwa huyo kiongozi, kwa huyo bwana Colonel Willy Ngoma ambaye amekufa, labda ni kweli amekufa, atakuwa ameuawa, lakini ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake niwape pole. Na nyie mnaofurahi kwamba ni adui yenu, na nyie niwape hongera, mna haki hiyo ya kufurahi kwa sababu tayari sasa ilikuwa ni mashindano. Lakini wote tujue kwamba iko siku moja Mungu akitusaidia, tutapasha tutambue kwamba sote ni ndugu maskini. Tunauana, tunauana kwa sababu yani tunagombanishwa, tulichonganishwa na wajanja wale ambao nilishawahi kuambia. Lakini kabla ya uhuru, nchi zote za Kiafrika tulikuwa tunaishi kindugu, kirafiki na kijamii. Asante, Mungu awalinde, Mungu awatie nguvu. Niendelee kuombea kama mtumishi wa Mungu. Siku ya Mungu ipo ambayo Afrika tutalitambua hilo na tutaendeleza undugu wetu.